Nchi nzima mimi ndo mwalimu wao kuongea katika michezo. Aniabisha aseme Kisugu muongo aje hapa. Wote vijana nimewafunza mimi, Mike Station, wengine wapi wote. Mimi najitamba, mtu aseme muongo hapa aje.
Hawana jipya juu yako.
Kwa hiyo ninapoongea mimi wajue kaka anaongea. Mwenye nafasi yake anaongea.
Ndio.
Ninapokwenda kuhamasisha wana Simba tukutane kesho kwenye moja ya Meja Isamuhyo, na nikatoa sababu zangu, wewe funga mdomo. Na ndio maana nikasema mwana Simba wa kweli kesho atatoka Mbagala kwenda kusupport timu Meja Isamuhyo.
Ndio.
Atakayesema Meja Isamuhyo mbaya huso mwana Simba huyu mnafiki. Huo ndio kweli. Wako wana Simba wanatoka Dar es Salaam wanakwenda Mwanza, wanakwenda Tabora, wanakwenda Kigoma, kuna kilomita ngapi? Wewe mwana Simba wa kweli uko zako mwana mtoti Mbagala Kimbangulile kwa Dibibi Msanga Ngungele Pangala Saba Pangala Mwingereza. Si Meja Isamuhyo mbali, wewe mnafiki. Twendeni kesho tukaisupport team na tunakwenda kushuhudia mechi ya 29 Simba bila kupoteza.
Ndio. Kisugu tuko Young Africans lakini hachezi. Wanasema kama mmeminya hivi kuna sehemu.
No comment.
Eh?
Mwamba huwa anapenda sana kuzungumzia Simba, anapenda kuzungumzia wachezaji wa Simba.
Ahmed Ali alisema naye no comment.
Na mheshimu Suleiman Mwalimu, moja ni wachezaji wazuri, ni vijana ambao wana talent kubwa kitanzania.
Eh. Ndio.
Tunaamini ataisaidia timu yake iliyosajiliwa, na kuna muda mwalimu akiona kwamba inafaa atamwita kwenye timu ya taifa kwenda kutusaidia, lakini Simba tuwezi kuzungumzia.
Ndio.
Tuulize swala la Libas Agee. Tuulize swala la Aura kesho itakuwaje?
Ndio.
Tuulize swala la Elie Mpanzu.
Eh.
Hayo ndio mambo ambayo mimi naweza kufanyaje? Naweza kujibu. Hayo watu waulize wenyewe.
Ndio.
Walisema Suleiman Mwalimu akija kucheza timu yetu tutavunja kadi, wamevunja. Seti yako. Jua kuna Jumamosi na kuna Jumapili. Jua hiki ninachokizungumza kina madhara gani wakati zijazo. Unapozungumza katika vyombo vya habari, tumia, unajua kuna maneno ya Kiingereza mimi sijasoma, wanasema past tense, nyakati.
Ndio.
Jua wakati uliopo, wakati ujao na wakati utakaokuja.
Eh. Ndio.
Wako vijana wanalopoka wasome nyakati. Sasa waje hapa mbele ya vyombo vya habari wapasue kadi zao, kwa sababu Selemani Mwalimu ameshakwenda kwenye timu yao. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kumzungumzia Selemani Mwalimu kwa sababu ni kijana ambaye mimi namheshimu sana, ni kijana ambaye nakubali talent, lakini naamini hivi sasa yuko Simba, yuko Dar es Salaam Africans, wana Yanga ndio watakuwa nafasi ya kumzungumzia.
Ali Shabani kama afisa habari Young Africans alisema kwamba Joseph Magoli kupitia katiba mpya anamuona ni kama Kisugu shabiki kama mashabiki wengine.
Kwanza lazima kumpongeza kiongozi wa timu kubwa, lazima awe anazungumzwa aidha kwa mazuri au kwa mabaya.
Naye. Eh. Kama ndio.
Kwa hiyo kama Ali Shabani aidha kwa mazuri au kwa mabaya, kwenye familia baba ndio anaangaliwa.
Au kama
Wale wakilala na njaa watasema, wale wakila wao watazungumza.
ila lisemalo lipo.
Kwa hiyo Ali ana uwezo wa kuzungumza, kwenda kuzungumzia Simba.
Ndio.
Wewe ushamsikia Ahmed anakwenda kuzungumza hayo mambo?
Eh.
Hebu mimi leo nataka kutoa ofa kwa mwana Yanga yote duniani, alete klipu ambaye Ahmed Ally anamzungumzia rais wa Yanga kwa kumtaja jina, natoa milioni.
Ndio. Milioni 1.
Sasa hao wazungumzaji, kuna watu wengine lopalopa, kuna watu wengine wazungumzaji kwa sababu wamekaa vyuoni, wamesoma, wanajua nini maana ya kuwa msemaji wa timu na nini unatakiwa uzungumze, nini ambacho unatakiwa kufanyaje kuzungumza.
Ndio.
Na ndio maana leo Ahmed ana vitu viwili. Leo nawaambia waandishi wa habari, natoa ofa.
Ndio.
Cha kwanza nimesema muda mchache uliofanyaje uliopita. Cha pili ni hiki. Kama kuna sehemu Ahmed Ally ametumia neno Young African kulitaja, natoa milioni.
Anaitaga nyuma mwiko.
Aha. Sasa wewe unakuja kuleta story ya mtu ambaye uelewa wake ni mdogo, experience yake katika kuongea ni ndogo.
Ndio.
Kwa hiyo hayo alozungumza mpe pongezi na endelee kuyazungumza, kwa sababu sisi Simba tunapenda kuzungumzwa, yawe mazuri yawe mabaya.
Lakini wahenga wanasema lisemwalo lipo. Eh.
Na ndio maana kwa mara ya kwanza duniani mwenyekiti wa klabu kubwa amepostiwa na hiyo timu.
Mangungu.
Nani anabisha?
Hivyo vitu vipo hadharani kabisa hivi.
Duniani mwenyekiti wa klabu kubwa anapostiwa na hizo timu.
Ese?
This is Simba.
Sasa
Kesho ama zao ama zetu Coastal Union ya Tanga.
ndio. Majirani wanasema ndio.
Tunajua ni timu nzuri, tunajua wanakuja kushindana, lakini lazima tuambie wana Mangush, Simba hakuna tunachokihitaji kesho zaidi ya point 3 kutoka kwa Coastal Union ya Tanga.
Majirani wanasema ni chama lenu, unaungana nao?
Waseme
Lakini ukweli ukoje?
Na kama wanasema sio hilo tu, waseme Kagera Sugar chama letu kwa sababu tumepiga.
Wanasema kuna Kaseja pale.
Waseme kwamba Pamba ya Mwanza chama letu tumepiga.
Ndio.
Waseme kama Singida Black Star chama letu tumepiga. Na kama Coast chama letu tutaendelea kufanyaje?
Tupiga.
Tupiga. Mwaka huu kama mbwai
Mbwai.
tumechoka. Tunahitaji ubingwa kwa namna yoyote, iwe ya heri na iwe ya shari.
Paka ya shari unahitaji ubingwa tu. Ese?
Na haya maneno ninayozungumza yana maana kubwa. Hii ni vita ambayo kila mwana Simba kwenye mentality yake anataka afanyeje? Ajue. Leo ligi ya NBC imeanza, ndio klabu pekee iliyokosa uwanja wa kufanya mazoezi kabla ya mechi ni Simba Kagera. Ukubwa wa Simba, Simba kakosa uwanja Kagera. Ndio timu pekee. Mimi na ushahidi, niko Singida Paliliti.
Ndio.
Hali mzuri, mbona umecheka? Pole mdogo wangu.
Ilikosa.
Tuko Liti.
Ndio.
Kantus Magori anapigiwa simu anaambiwa uwanja Liti umekodiwa na watu wa kanisa wana shughuli zao leo, katafuteni uwanja mwingine. Vita. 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 Kila mwana Simba anahitaji ajitoe ili kuona namna ambavyo Simba inakuwa salama na inakuwa bingwa kwenye nchi. Mizali tumekubali kuupenda mpira wa Tanzania kwa mazingira yake, tuupokee na twende nao hivyo hivyo.
Unataka kumaanisha kwamba kuna watu wanacheza mechi zenu?
Yesu alifanikiwa
Ndio.
kwenda kutangaza dini ya Mungu kwa kupitia mapambano ya vita. Aliwekwa msalabani, hakukubali mpaka aliwakomboa watu wake kwa mujibu wa imani.
Ndio.
Muhammad hakukubali, Mungu alimhamisha kutoka Maka kwenda Madina, anamwambia ondoka, kuna vita hapa. Lakini Mungu hakumwacha bali, akamwambia hii vita pigana ili uweze kufanyaje? Uweze kushinda. Akapigana, akashinda. Simba hii vita tupigane. Mpira umevamiwa.
Lakini nani tena?
Leo nendeni mkasome katiba ya shirikisho la mpira wa miguu duniani. Moja katika kitu amekataa vitu viwili. Moja, kuiona serikali inaingilia michezo. Pili, wanasiasa kusogea karibu ya nini? Ya mpira. Kodi hiyo. Mwamba mmoja tu. Mwamba mmoja tu.
Ndio.
Na ili upate mafanikio sehemu yote duniani lazima atoke mtu akujitolea muhanga. Mimi nitajitoa muhanga katika hii vita, nitapambana kuhakikisha Simba anakwenda kuwa bingwa kwenye nchi.
Iwe mvua iwe jua.
Wana namba 4. Kuna namba 4, herufi 4. Hizi herufi 4 ukiziandika watu hatari.
Ndio.
Herufi 4.
Zipi hizo herufi Kisugu?
Hawa watu sio mchezo shekhe. Niwape historia moja fupi alafu nikate interview hii. Siku moja nilifanya interview.
Ndio.
Nilisema mpira umeingiliwa. Na nikasema ni wako watu wachache wanane wanaharibu mpira kwenye nchi. Ushahidi ninao mpaka leo, viko vitisho vilikuja. Sasa sikukutaja jina, kwani unanitisha? Mimi sikuogopi. Na nakiri wewe una hela, nakiri umesoma kuliko mimi, lakini nakiri punzi soma yako.
Ndio.
Amini pesa zako, amini elimu yako, lakini amini kuna maneno kulli nafsi zaikati mauti. Kisugu maskini ataondoka, wewe tajiri utaondoka, hakuna atakayelinda dunia. Lakini haki ya Simba ipatikane na kila mwana Simba ale matunda kwenye nchi hii. Simba na Yanga ni tunu la taifa hili. Iweje matunda yale mtu mmoja alipanda baba yetu? Iko siku tutatafuta panga tutaukata mti, tukose wote.
Ndio.
Guys, niwashukuru sana waandishi wa habari.
Shukrani sana. Kutokea Tanga, unadhani kiwango chenu kile ambacho mlichokionyesha mchezo uliopita na matokeo mliyopata ndio utakwenda kuyashuhudia kwenye mchezo huu wa kesho?
Kwanza niseme kwamba ni game nyingine.
Ndio.
Ni game ambayo approach itakuwa nyingine tofauti na jinsi ambavyo tulivyokwenda kucheza na Singida. Lakini kila approach ya game msingi wake ni kwenda kupata point 3.
Naam.
Tunaheshimu Coast, moja katika timu bora, moja katika timu ambazo zina ushindani mkubwa kwenye pitch ni Coastal Union ya Tanga.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama Simba, mimi naamini kwamba mashabiki kikubwa tunahitaji kwamba kuona namna ambavyo tunakwenda kutekeleza majukumu yetu.
Ndio.
Kimsingi kila mwana Simba amesikia, kila mwana Simba amejua kwamba uwanja wetu wa nyumbani ni Meja Isamuhyo.
Jenerali Samuel, ndio.
Ni uwanja ambao tuliutumia mwaka jana kwenye ligi ya NBC.
Naam.
Kwa bahati mbaya, bahati nzuri, mwaka huu tumerejea tena katika uwanja Meja Isamuhyo. Ziko kauli ambazo sio nzuri zinatoka, lazima niseme, hususan kwa baadhi ya wanasimba wengine wanasema Meja Isamuhyo ni mbali.
Naam.
Sio kweli, Meja Isamuhyo ni mbali kwa mtu ambaye una mapenzi ya kweli juu ya timu yako. Kesho Simba anacheza na Coastal Union ya Tanga, lakini naamini kuna mashabiki watatoka Mwanza kuja kuisapoti timu Meja Isamuhyo. Naamini kuna mashabiki watatoka Morogoro kuja kuisapoti timu. Kama leo kuna shabiki anatoka Morogoro, kama leo kuna shabiki anatoka Tanga, kama leo kuna shabiki anatoka Singida, anakuja kuisapoti Simba katika uwanja wa Meja Isamuhyo. Iweje wewe shabiki unaokaa Mbagala utangaze Meja Isamuhyo ni mbali? Iweje leo wewe mshabiki wa Simba unokaa Gongo la Mboto useme Meja Isamuhyo mbali? Leo hii tumeshuhudia Simba amecheza mitatu ya ligi NBC.
Ndio.
Amecheza nje ya kituo chake, maana yake amecheza kwenye mikoa mitatu tofauti tofauti. Wako mashabiki wametoka Dar es Salaam wamekwenda Tabora nani Bukoba. Wako mashabiki wametoka Dar es Salaam wamekwenda Singida. Wako mashabiki wametoka Dar es Salaam wamekwenda Mwanza. Leo hii twende kuangalia umbali wa kutoka Dar es Salaam kwenda Bukoba, kuna kilomita zaidi ya 1000 na something. Vipi wewe mwana Simba uliokuwa Kigamboni unasema kwenda Meja Isamuhyo mbali? Maana yake niondoe unafiki niseme wewe sio Simba.
Eh?
Mimi sio mnafiki, nanyosha.
Ndio.
Wewe sio Simba.
Ndio.
Leo kama kuna Simba wanatoka wanatembea zaidi ya kilomita 1200 wanaifuata Simba Kigoma, iweje wewe mwana Simba uliokuwa Mkuranga, iweje wewe mwana Simba uliokuwa Kigamboni, iweje wewe Simba uliokuwa Chanika useme kwenda Meja Isamuhyo mbali?
Kama wapo serious na timu.
Kwanza niwakumbushe wana Simba ambao nyinyi waandishi habari hamtaki kuambia wana Simba.
Ndio.
Mikoa Kisugu mmoja tu nitawaambia na nitawakumbusha. Kesho mwana Simba ukihudhuria katika uwanja Meja Isamuhyo kwenda kuishuhudia Simba ikicheza na Coastal Union ya Tanga, unakwenda kuandika rekodi kwenda kushuhudia mechi ya 29 kwenye ligi ya NBC Simba hajafungwa.
Unbeaten hiyo.
Wako waandishi hawataki kuzungumza hii rekodi.
Ndio.
Mpaka leo ninavyozungumza katika vyombo vya habari, kama kuna mwanadamu anabisha aje, Simba na mechi 28 bila kupoteza kwenye ligi ya NBC. Kesho tunakwenda kutimiliza mechi ya 29 kumfunga Coastal Union bila kupoteza nini?
Kwenye NBC.
Leo mwandishi gani anasema? Leo mchambuzi gani anazungumza? No, ngoja.
Ndio.
Tunaona hapa kulikuwa na timu mechi 20 zikatangazwa na watu wakakaa kwenye media wakazungumza. Tunaona kuna timu zimepiga NB10, ilikuwa story kwenye nchi.
Kafikisha 49.
Leo timu unapokwenda kuzungumzia mechi 28 hajapoteza kwenye ligi ya nini? Ya NBC, maana yake timu hii imekwenda kucheza mzunguko mzima kwenye ligi ya NBC bila kufanyaje? Kupoteza mechi. Maana yake ukienda kwenye hesabu ya mechi, ligi ina mechi 30. Maana yake ukitoa mwenyewe inabaki ngapi? 28. Mwamba ametimiza mechi 28 bila kupoteza kwenye ligi ya NBC. Nani anabisha? Mwandishi gani anazungumza haya?
Kwenye mechi ambazo
nyinyi waandishi mnasema?
Hatujasema.
Mnawaambia wana Simba? Kwa hiyo tumieni vyombo vyenu vya habari, waambieni wana Simba.
Ndio. Kuhusu takwimu.
Waambieni wana Simba.
Kisugu, ukiweka sawa kuhusu mchezo wa kwanza ambapo unaanza unbeaten, ulikuwa mchezo dhidi ya timu gani?
Mimi nafikiri mara ya mwisho Simba kupoteza ligi.
Ndio.
Mara ya mwisho Simba alipoteza na Azam. Sasa toka Simba alipopoteza na Azam, pigeni hesabu mpaka leo. Kama kuna mwamba anaweza kusema Simba alipoteza tena mechi hazifiki mechi 28, mimi natoa haraka. System, brain, akili. Unapopata nafasi kuongea kwenye vyombo vya habari, jua kuna watu wanakwenda kukusikiliza. Unapeleka hoja, jua na hoja hii inaizungumza ina misingi gani?
Ndio. Unbeaten ya 20.
Mimi ninapozungumza, njoo kama una hoja ukae hapa. Mimi mwamba. Hawa watoto wote wanaongea katika vyombo vya habari mimi wamenikuta kuhusu michezo. Nani aseme Kisugu muongo aje hapa? Kwa hiyo ninapozungumza nazungumza kitu ambacho nakijua. Wewe unatakiwa ufunge mdomo wako mwamba nikiongea kwenye football. Ebo?
Basi ongea kiwa wewe unaongea.
Unaweza ukawa unbeaten, hujapata ubingwa, lakini pia unaweza ukawa bingwa lakini ukapoteza mechi. Ni vitu viwili tofauti.
Kama Arsenal kimataifa.
Inawezekana vipi? Hujafungwa lakini ubingwa hujapata. Inawezekana hujafungwa lakini ulipata suruhu nyingi. Na wafundisha wa vizuruda wajue mwamba anapoongea, mifunga mdomo wako.